Ndiyo msikilizaji, ni sehemu ya 17 ya simulizi hii ya Nyumba ya Maajabu iliyotungwa naye Atuganile Mwakalile na kusimuliwa nami kwa njia ya sauti Sumai Salum. Halikadhalika pia msikilizaji, ni kushukuru kwa kuendelea kuwa pamoja nasi Simulizi Club. Tunaendelea kupatikana katika mitandao yote ya kijamii kwa jina la Simulizi Club, na unaweza kuwasiliana nasi kwa njia ya WhatsApp namba 0743277523. Tuwe pamoja. Ibra akamwangalia mkewe huku amejawa na hofu zaidi, kisha akamuuliza, tutafanyeje sasa? Inabidi mimi nikuulize wewe, maana hata sijui tufanyeje. Hebu kalete maji jikoni. Sofia akatoka na kuelekea jikoni, ila ule muda Sofia alipotoka na yale machozi yalikuwa yakimtoka yule mtoto kama damu yalikata na kumfanya Ibra shangae zaidi, kisha kumwambia mkewe kwa sauti, basi usilete tena. Sofia akarudi tena chumbani na ghafla yule mtoto akaanza kutoka tena machozi ya damu. He, huyu mtoto vipi? Wakati hiyo damu ishakatika. Labda hataki kuniona. Mara ngapi anakuona? Iweje leo? Ibra akamwangalia vizuri mkewe akaona akizunguka zunguka tu na ule mfuko wake wa pweza. Mbona unazunguka na huo mfuko jamani? Kauweke jikoni basi. Sofia akatoka tena. Safari hii yule mtoto aliacha kulia na wala zile damu hazikumtoka tena. Sofia aliporudi alimshangaa kumuona yule mtoto akicheka tu, wala damu hazimtoki tena na hazipo. Umefanya nini hadi katulia hivi? Sijamfanya chochote, ila hata mimi mwenyewe nimeshangaa huo utulivu wake. Na hapo ni mara ya wewe kupeleka ule mfuko huko jikoni. Ila maana ule mfuko ndo tatizo, inawezekana. Sofia kukubaliana na hiyo hoja ya mume wake, kwa hiyo alitaka kuhakikisha kama ni kweli. Akaenda tena jikoni kuchukua ule mfuko na kuja nao chumbani. Ghafla yule mtoto alianza kulia kwa nguvu na macho yake kutoa machozi ya damu. Ikabidi Sofia atoke na ule mfuko tena na kurudisha jikoni. Kisha akaenda tena chumbani. Ibra akamwambia mkewe, umeamini sasa kuwa ule mfuko ndo tatizo? Yaani nashindwa kuelewa ujue. Kuna mahusiano gani kati ya huyu mtoto na ule mfuko hadi atoe machozi ya damu? Hata mimi bado sielewi. Ngoja nikauchukue tena. Acha bana Sofi, usiende kuchukua. Naenda kuchukua, nataka kujua kisa na mkasa. Nataka kujua nini ni nini Ibra. Sofia akatoka tena pale na kuelekea jikoni kwa lengo la kuchukua tena. Alipoingia jikoni alishangaa kuona ule mfuko hauonekani pale alipoweka na kujiuliza kuwa huenda umeanguka, ila kila alipoangalia hakuuona. Sofia alijiuliza bila kupata majibu na kumfanya abaki na maswali mengi kichwani kwake. Akaamua kurudi chumbani alipo mume wake, ambapo safari hii alimkuta amekaa kitandani. Hivi unaweza kuamini kuwa ule mfuko haupo tena? Haupo tena kivipi? Pale nilipowacha sijaukuta. Unajua ni maajabu haya. Yaani hayo ndio unaona maajabu, ila swala la mmeo kuwa wawili hata ushangai. Mume kuwa wawili kivipi wakati uko hapa peke yako? Hivi wewe hata akili yako haijafunguka mpaka sasa kuwa uliyerudi naye mchana nyumbani hakuwa mimi? Kama haukuwa wewe, sasa lile gari umenunulia vipi? Au huyo mtu amenunulia vipi? Ndio jitafakari hapo mke wangu. Sofia akanyamaza kwa muda na kuwa kama akitafakari kitu, kisha akamwangalia mume wake na kumwambia, hivyo unakumbuka kuna siku kabla ya kumuota huyu mtoto tuliwahi kusikia sauti ya mtoto akilia kama huyu? Unakumbuka? Nakumbuka ndiyo. Na inanifanya nihisi kuwa kuna kitu tumefanyiwa, ila tu hatujajua kuwa tumefanyiwa na nani. Ina maana huyu mtoto alikuwepo ndani toka siku hiyo? Je, ni nani aliyemleta? Umenifanya nifikirie kitu mke wangu. Nahisi ni Neema aliyemleta huyu mtoto, na ni yeye aliyetokea kwenye buti la gari na kuandika ile barua yenye vitisho vikali. Unahisi alikuwa na lengo gani? Nahisi hakufurahishwa na swala la yeye kuondoka hapa, kwa hiyo akatuletea huyo mtoto ili atusumbue na tupate shida, kisha baada ya hapo tuwe na uhitaji wake wa kutusaidia. Ndio maana ametufanyia hivi, na kwa kumkomesha hata tusimtafute wala nini. Ni bora tuhangaike na huyu mtoto mdogo kuliko kuhangaika na Neema mtu mzima. Wakapanga muda huu wamtengenezee huyo mtoto maziwa, kwani hawana kumbukumbu kuwa alikula muda gani mara ya mwisho. Baada ya majadiliano hayo, wakasahau kabisa kuhusu ule mfuko uliokuwa na pweza. Sofia aliandaa maziwa na alipokuwa tayari akaenda nayo chumbani kwa lengo la kumnywesha yule mtoto, ila kama kawaida yake aliyakataa yale maziwa. Anakataa mume wangu, tufanyeje sasa? Achana naye, nadhani huyo mtoto anataka kutusumbua tu, kwa hiyo hata asikuchanganya akili.
Yule mtoto alikuwa akiwaangalia tu, kwani muda huu hakulia wala nini. Sofia na mumeo akapanga kwenda kuoga kwanza, kisha wale chakula na kulala. Ila walipotoka tu kuoga walijikuta wakijilaza kitandani na kila mmoja kuwa hoi kabisa. Wakati wamelala, Sofia akaijiwa na ndoto na kuona kama vile kuna mtu mkubwa sana amekuja mbele yake. Akamvua blouse kisha akalalia kifua chake na kuanza kunyonya maziwa. Alijikuta akihangaika sana na kumtoa bila mafanikio, na alipambana naye kwa muda mrefu sana. Alipokuja kushtuka, alimwona yule mtoto akiwa juu ya kifua chake akinyonya. Ila Sofia hakuwa hata na nguvu za ziada za kuweza kumuondoa yule mtoto kifuani pake, kwani mikono yake ilikuwa ikitetemeka sana na kukosa nguvu, msikilizaji. Kwa hiyo hakuweza hata kujisogeza zaidi zaidi. Machozi yalikuwa yakimtoka kutokana na maumivu aliyokuwa akiyapata kifuani na kwenye maziwa jinsi yalivyokuwa yakivutwa. Machozi yalimtoka sana Sofia, kwani hata sauti ya kulia pia haikuwa nayo kabisa. Kulipokucha, Ibra naye aliamka na kumkuta mkewe akitokwa machozi, huku yule mtoto akiwa juu yake akiendelea kunyonya. Ibra akashikwa na hasira na kumsukuma yule mtoto pembeni, ambapo aliangukia pembeni mwa mke wake. Hivi we mtoto au unataka kuniulia mke wangu kwa nini? He? Sijapata kuona mtoto Filauni kama huyu. Ibra akamnyanyua yule mtoto na wala hakutaka kujiuliza mara mbili. Moja kwa moja alimpeleka chumba ambacho Neema alikuwa akilala na kumfungia humo, kisha yeye kurudi kwa ajili ya kumhudumia mke wake, kwani alikuwa tayari kalegea kabisa na nguvu ameishiwa. Ibra aliingia kumpikia mke wake uji kwanza na kumnywesha. Alivyorudiwa na nguvu ndipo alipoenda kupika chakula kingine, kisha alikaa na kuanza kula na mke wake huku akimpa pole. Asante, nimeumia sana, yaani kifua chote kinaniuma Ibra. Pole sana, ila nimemfungia kule kwa Neema. Tukikiacha kule kwa siku 3 tu katakuwa kamekufa, alafu tutaenda kukazika. He, tutakazikia wapi sasa mme wangu? Si watu watatuona? Hata usijali, kakifa tu tutavizia usiku, tunakibeba kwenye gari na kwenda ukitupa baharini. Yaani wala hatuhangaiki kukachimbia shimo. Katoto gani kale? Hata akavutii. Katoto kanafanya mambo kama mtu mzima, mara katutolee machozi ya damu. Yaani sina huruma nako tena. Sina mtoto, ila sio kwa mtoto yule jamani, simtaki kabisa. Na kama ukibeba mimba na kuzaa mtoto kama hao, na kama ukibeba mimba na kuzaa mtoto kama huyo, oho, nitamtupa pia. Usiseme hivyo mume wangu jamani. Lazima niseme, hujui tu ni kiasi gani huyo mtoto ananikera mke wangu. Wakajitahidi pale kula na kumaliza kile chakula, kisha Ibra akainuka na mke wake kwenda kuoga. Baada ya hapo akawa na nguvu za kuendelea na maongezi mengine. Sofia alimweleza mume wake kuhusu ndoto aliyoiota na jinsi alivyoamka na kumkuta huyo mtoto akinyonya. Kisha Ibra akamwambia mke wake kuwa waangalie TV ili kuondoa mawazo aliyokuwa nayo, ambapo alifanya hivyo na kuiwasha kisha kuangalia. Muda kidogo akapigiwa simu na mpigaji alikuwa ni Siwema, ambapo Ibra alipokea ile simu na kuanza kumsikiliza baada ya salamu. Basi bana, yule bibi wa jana si amekuja leo? Ehe, akasemeje? Eti kaniambia kuwa mkewe amenyonywa damu usiku. Unajua yule bibi ananishangaza sana. Mtu ananyonywaje damu jamani? Ananyonywaje? Eh? Hebu nieleze vizuri dada. Ila nimemtimua bana. Sema kaniambia eti mumtafute haraka sana iwezekanavyo awasaidie. Ila mimi naona hana msaada wowote yule, zaidi tu ya kutaka kuwatesa. Kumbuka kuwa ndo anayefanya mimba za mkeo ziharibike. Kisha akawaaga na kukata simu. Sofia akamuuliza mumewe kuhusu jambo lililokuwa likiongelewa na Siwema. Ibra alikuwa kimya kwa muda akitafakari, kisha akaamua kumweleza mke wake vile ambavyo yule bibi alimwambia jana na jinsi ambavyo Siwema alivyopiga simu na yale aliyoyasema, akiyahusisha na ndoto ya mke wake pamoja na huyo mtoto wao wa ndani. Nahisi kuchanganyikiwa mke wangu, yaani nachanganyikiwa kabisa. Ina maana nimenyonywa damu kweli? Hebu kwanza niambie, je, ni kweli ulikutana na yule bibi kipindi ukiwa na mimba ya kwanza ile? Ndiyo, na akaniambia kuwa nyumba yetu ina maajabu, ila Dasiwema alisema nisimsikilize, eti yule bibi ni mchawi. Siwema akaniambia kuwa yule bibi ndiye anayefanya mimba zako ziharibike. Sasa mimi nadhani kuna ulazima wa kuonana na huyu bibi ili kujua ukweli, ingawa Siwema anatukataza kufanya hivyo, au unaonaje? Hata mimi nilikuwa na wazo kama lako, ila sikuweza kushirikisha mwanzoni, kwani Dasiwema alishanionya. Usijali, tutapanga kwenda kumuona. Muda kidogo akamsikia yule mtoto akilia kwa nguvu sana. Vipi, tukamchukue? Hakuna kumchukua, tujivike moyo wa kikatili, huyu mtoto tumkomeshe mke wangu. Sasa tunawezaje kukaa hapa na makelele ya mtoto kiasi hiko? Tutaweza kulala usiku kweli jamani? Kuhusu kulala usijali, leo tutaenda kulala hotelini, alafu kesho tutarudi hapa. Umeelewa? Najua kesho kutwa atakuwa ameshakufa. Leo kesho mpaka kesho kutwa. Atakuwa ameshakufa. Basi tuondoke sasa hivi. Wakaamua kwenda kujiandaa kwa lengo la kuondoka hapo nyumbani kwao. Wakati wanatoka nje, sauti ya kilio cha yule mtoto ilianza kukatika taratibu, na alipofika nje kabisa hakusikika tena, na kuwafanya wahisi kuwa yule mtoto amenyamaza. Ila kwa vile walishapanga safari, hawakuweza kurudi tena ndani zaidi ya kupanda kwenye gari yao na kuondoka. Msikilizaji, walikuwa wakitafuta hoteli nzuri ambayo itawezesha kula na kulala kwa furaha zaidi. Vipi, umekumbuka kubeba pesa lakini leo? Nimekumbuka sana, tena nimebeba za kutosha ili tusisumbuke kama siku ile. Safari iliendelea, ila kilichowashangaza ni kuwa hawakuweza kufika eneo la hoteli waliokuwa wanahitaji kwenda, na yakapita masaa kama 4 hivi wakiwa njiani hadi giza nalo likaanza kuingia. Ina maana umesahau njia mume wangu au nini? Basi tuingie hoteli yoyote tu mume wangu, kuliko kutangatanga hivi bila uelekeo maalum. Wakakubali kuingia hoteli watakayoiona inapendeza zaidi. Ikawa kama bahati, kwani mbele yao wakaona hoteli kubwa sana na kuwafanya waamue kuingia hapo. Ila hoteli hii ilikuwa na mandhari ambayo waliiona kwenye hoteli walioienda mara ya mwisho hadi kukutana na Neema. Walitafuta mahali na kukaa huku wakijiuliza kuwa mbona hoteli hiyo inafanana na ile ambayo waliwahi kwenda. Na muda kidogo mhudumu alifika. Baada ya kufika aliwauliza mahitaji yao, ambapo aliagiza chakula kisha wapewe chumba kwa ajili ya kwenda kupumzika. Yule mhudumu aliwapa maelekezo yote, ambapo moja kwa moja walipelekwa chumbani na kuambiwa kuwa bili zote watazilipia asubuhi. Chakula kikaletwa na wakaanza kula. Chakula hiki kilikuwa na ladha ile ile ya vyakula ambavyo vilivyopikwa na Neema na kuwafanya wajiulize sana, si hoteli hii kweli tuliyokula usiku ule mume wangu? Nahisi ndo hii. Huyu ni mhudumu. Huyu mhudumu akija kuchukua sahani tumuulize kuhusu Neema. Wakakubaliana hivyo, ila ulipita muda bila ya yule mhudumu kuja kuchukua sahani. Ingawa alipiga simu mapokezi kuwa taarifa kuwa wamemaliza kula, ila mhudumu hakuja kuchukua sahani, na mwisho wa siku akaamua kulala tu. Kulipokucha, msikilizaji, Ibra ndo alikuwa wa kwanza kuamka. Kwa kweli alishtuka sana na kujiangalia kwa makini. Yeye na mke wake walikuwa wamelala makaburini, tena kila mmoja kwenye kaburi lake. Msikilizaji, Ibra aliinuka pale kwenye kaburi alilolala yeye, huku akiwa amejawa na hofu na woga, akasogea pale alipolala mke wake, kisha akamwamsha kwa kutetemeka, ambapo aliamka na kushtuka sana, huku akijishangaa pia kuwa amelalaje kwenye kaburi. Tusishangae mke wangu, tuondoke. Sofia akainuka pia huku akiwa haamini kabisa na alijiona kama yupo ndotoni vile. Wakatembea na kutoka eneo la nje ya makaburi yale, kisha walipoangalia pembezoni mwa barabara waliona gari yao ikiwa imepaki hapo. Ibra hakutaka kuoji wala kujioji, akamshika mke wake mkono kisha kuelekea gari ambapo lipo. Alipofika alifungua mlango na mlango ule ulifunguka na funguo ilikuwepo ndani ya gari. Ibra aliendesha gari lile hadi nyumbani. Wakashuka na kuingia ndani. Walikaa chini wakitizamana na kujikuta wakiulizana kilichotokea. Hata mimi sielewi mke wangu. Nakumbuka tu niliposhtuka nikajiona kaburini huku na wewe ukiwa umelala kwenye kaburi lingine jirani. Wakajaribu kuvuta kumbukumbu kuwa ilikuwaje, na wakakumbuka kuwa mara ya mwisho walikuwa hotelini na walikula na kulala hapo hapo.
Ila walichokuja kushtuka ni pale walipokumbuka kuwa kwenye hiyo hoteli wamewahi kumuona Neema. Na licha ya hivyo, nakumbuka siku tunapita na Dasiwema tuliona makaburi na sio hoteli. Wakashtuka wote, kwani wakakumbuka vizuri sasa na kuhisi kuwa huenda wamefanyiwa kiini macho na Neema. Ghafla wakasikia mtu akicheka na sauti ilikuwa ni ya Neema. Wakashtuka sana, ila walipotaka kugeuka ili kumwangalia huyo mtu, walishangaa kuanguka kwenye kochi lao na kulala usingizi mzito sana. Ilikuwa ni usiku tayari na Ibra akashtuliwa na mlio wa simu yake, ambapo aliamka kutoka usingizini na kuipokea simu hiyo. Mpigaji alikuwa ni mama wa Ibra, ambapo Ibra alimsalimia mama yake kimang'amng'amu kisha kuendelea na maongezi mengine. Ina maana ulikuwa umelala mwanangu? Umechoka sana eh? Kidogo tu mama. Haya sasa nisikilize kwa makini. Nakusikiliza mama. Hivi Ibra una matatizo gani mwanangu? Kwa nini huji kututembelea nyumbani? Kwa nini hutaki kunijulia hali mama yako? Mbona umebadilika sana mwanangu? Nisamehe mama. Nikusamehe kitu gani? Nilijua hili tatizo ni kwetu tu. Nikapiga simu nyumbani kwao na mke wako, nao wanasema hawana mawasiliano yoyote na nyie. Mmekuwa watu gani nyie mnaojitenga na ndugu jamani? Tuwaeleweje sasa wanetu jamani? Da mama, sijui hata niseme nini jamani. Najua huna cha kujitetea. Hivi ni vitu gani ha? Huwasiliani na ndugu wala nini? Nilienda kule mlipokuwa mkiishi, naambiwa kuwa mlihama siku nyingi. Sawa, mlikuhamia sio tatizo, ila kwa nini hamjatupa hata taarifa kuwa mlihama? Nasikia mnaishi maisha ya kifahari. Hata kama mnaishi maisha hayo ya kifahari, ndio mtusahau familia yenu ha? Kweli? Kwani sisi tuna shida na hizo pesa zenu jamani? Mnahisi tutawaomba pesa? Hapana. Kama mimi najitosheleza na shughuli zangu mwanangu. Jamani. Yaani sielewi kwa kweli imekuwaje. Sijakulea hivyo mimi. Ibra alishia kuomba msamaha tu, kwani hata kujitetea alishindwa na hakujua aanzie wapi kujitetea na aishie wapi. Kwa hiyo akajikuta akiishia kuomba msamaha tu, ila mama yake alilalamika sana na kuonesha wazi hajafurahishwa na kitendo cha mwanaye. Kisha yule mama akaaga na kukata simu. Ibra sasa aliweza kuitafakarisha akili yake, kwani kiukweli ni kitambo sana hakwenda kutembea kwa ndugu zake na wala hakuwafahamisha ndugu zake mahali anapoishi kwa kipindi hiki kingine. Akamwangalia mke wake na kumwamsha ambaye alionekana kuamka na uchovu sana. Kisha akawa amemwambia kila kitu kuhusu simu ile ya mama. Unajua usikute haya matatizo yote yanatupata ni kutokana na vinyongo alivyonavyo wazazi wetu, mume wangu. Ni kweli kabisa. Wakakubaliana waende kuoga kwanza, kisha kupanga mikakati yao ya mambo mengine, kwani ilionyesha wazi yanayowasibu ni mengi. Wakainuka pale na kuelekea chumbani, ila walipofungua mlango ili waingie, walipokewa na moshi mkubwa sana na mzito uliowakumba machoni na kuangusha chini, kisha kupoteza fahamu. Walikuja kushtuka pamoja na ilikuwa pamekucha tayari. Kila mmoja alimwangalia mwenzie kisha kuanza kukumbuka kilichotokea nyuma. Ibra akakumbuka kila kitu kisha akajinusa nguo zake. Unajua mke wangu, tumeanza kutoa harufu za umarehemu, maana ni toka tulipozinduka jana kule makaburini, hatujabadilisha hizi nguo hadi leo. Sofia naye akajinusa na kuanza kujiziba pua huku akisema, alafu kweli mume wangu, hebu twende tukaoge tubadili hizi nguo haraka. Ila jana tumeshindwa kuingia huko chumbani Sofia. Sasa tutafanyeje na kwa nini tushindwe kuingia chumbani? Eh? Hii nyumba ni yetu. Kwani kuna nini humu ndani jamani? Hata mimi mwenyewe sielewi, ila inuka tukaoge, maana lazima tubadili hizi nguo, la sivyo itakuwa hatari, maana najihisi tupo kama marehemu hapa. Wakainuka tena, ila walipofika kwenye mlango wa chumbani kwao ili waingie, ule mlango ulikuwa mgumu na haukufunguka. Ibra akapata wazo kuwa wasing'ang'anize kufungua, kwani wanaweza patwa na matatizo mengine. Ila Sofia naye akatoa wazo lake. Kwa nini tusiende kuoga kwenye kile chumba alichokuwa akilala Neema? We Sofia, hebu futa hayo maneno yako kabisa. Hebu tutoke.
Ibra akamvuta mke wake mkono hadi kwenye gari, kisha wakatoka kabisa kwenye lile eneo la nyumba yao, ambapo mkewe akamuuliza kuwa wanaenda wapi. Mi naona twende kwa Dasiwema tukaoge huko kwake na akatununulie nguo mpya tuvae. Mume wangu, huoni aibu? Yaani tukaoge kwa Dasiwema? Hakuna cha aibu kwenye matatizo. Twende tukaoge huko kisha tutajua cha kufanya baada ya yote. Wakiwa njiani huku akiendelea na maongezi, ile gari ya Ibra iligoma kutembea tena. Ibra akashuka na kuangalia kuwa gari yao ina tatizo gani, ila hakuweza kubaini tatizo lolote lile. Kisha Sofia naye akashuka na kumuuliza mume wake kuwa tatizo ni nini. Ibra akamweleza wazi kuwa gari haikuwa na tatizo lolote lile. Hapa inabidi twende ya daladala Sofi. Na hii gari itakuweje? Tutaiacha tu hapa. Tukitoka huko nitakuja kucheki kuwa tatizo ni nini. Siwezi kufanya chochote wakati huu najisikia vibaya na hizi nguo nilizozivaa. Naona mikosi tupu. Sofia akawa anasuasua kuondoka eneo lile na kuliacha gari yao, ila Ibra akamshika mkono na kumlazimisha waondoke. Hawakufika mbali sana, ikapita daladala, hata Ibra akashangaa. Hii daladala vipi jamani? Mbona hii sio njia ya daladala? Labda inakimbia foleni, tusimamishe tupande tu mume wangu. Hapana Sofi, nakosa imani na hiyo daladala. He, na we Ibra jamani, kwani hujawahi kuona daladala zikichepuka jamani? Nimeziona nyingi tu ila sina imani na hii. Acha zako bana Ibra. Ile daladala nayo ikasimama na kuwafanya wapande, kwa vile ilikuwa haijajaa, kwa hiyo wakapata siti na kukaa. Ila baada ya dakika chache wakapitiwa na usingizi, yaani walilala usingizi mzito sana na kuwafanya wasielewe kinachoendelea. Walipokuja kuzinduka ilikuwa ni jioni sana. Waliangaliana. Ina maana tumekaa ndani ya hili gari muda wote jamani? Nashangaa kwa kweli. Walipoangalia pembeni ndani ya lile gari wakaona jeneza na kuwafanya washtuke sana, kwani wakati wanapanda hawakuona jeneza hilo. Ibra akainuka kwa uoga na kupiga kelele, mnatupeleka wapi jamani? Kwani nyie vipi? Hamjui kama tunasafirisha msiba? Ibra akashtuka zaidi kusikia eti wanasafirisha msiba, wakati mwanzoni waliona ni gari ya kawaida ya abiria. Kwa jinsi walivyokuwa wakitetemeka, ikabidi mtu mwingine kwenye ile gari awaulize, kwani nyie mnaenda wapi? Tulifikiria ni gari ya abiria. Poleni sana, sie tulihisi nyie ni wenzetu. Basi mnaweza kushuka sasa. Ile gari ikasimama, kisha Ibra na mkeo wakashuka, huku wakiwa wamegubikwa na uoga pamoja na hofu mioyoni mwao. Wakati wanaangaza macho yao kwenye lile eneo waliloshushwa, ilikuwa ni eneo la makaburi. Yaani hapa hofu iliwatawala zaidi ya mwanzo. Sofia alimkumbatia mume wake kwa nguvu sana, kwani alijihisi kama vile mwisho wao umefika, huku uoga ukiwa umewajaa kuwafanya watetemeke. Ibra akajivika ujasiri wa kiume na kumshika mke wake vizuri, huku akianza kutoka eneo lile kwenye makaburi. Walipita na kusikia sauti ya mtu akicheka, yaani hapo uoga uliwazidi zaidi ya mwanzo na kuwafanya wahisi mwisho wao ndio umefika kabisa. Ila Ibra alijikaza tena kiume na kumshika mke wake vizuri, huku akitoka kwenye eneo hilo mpaka wakafanikiwa kuwa nje kabisa ya makaburi hayo na kuwa barabarani. Tunaenda wapi sasa mume wangu? Sijui tutafanyaje sasa. Hivi haya mambo ni kweli au mimi ninaota? Tusijadili hapa, inatakiwa tujue ni jinsi gani tunatoka hapa na kwenye hii hali, mke wangu. Sasa turudi nyumbani au? Sielewi, ila hamu ya kurudi nyumbani sina kabisa. Nadhani tutafute uwezekano wa kwenda kwa Siwema kwa njia yoyote ile. Basi tukodi gari twende, mume wangu. Ikawa kama bahati, kwani muda huo huo ilitokea gari ya kukodi na kupita mbele yao, kisha wakauliza kama wanaenda ambapo walitaka kupanda. Dereva lile gari alikuwa ni mwanamume wa makamo, ambapo Ibra alimuuliza, umejuaje kama sisi ni wasafiri? Nimejua sababu mmekaa eneo langu la kazi, na hata hivyo nafahamu hadi mnapoenda. Ibra na mkeo wakatizamana na kumuuliza, unafahamu tunapoenda ni wapi kama wapafahamu? Mnakwenda kwa mtu mmoja anaitwa Siwema. Wakashtuka sana na kumuuliza tena, umejuaje?
Nyie mmeshuka kwenye eneo langu, kwa hiyo mimi huwa najua kila kitu cha watu. Wanapokuwa nazungumza kwenye eneo langu, wanapokuwa wanawaza au karibia na eneo langu, yaani maeneo hayo mimi nasikia hata kama mtu asipoongea kwa sauti. Pale makaburini ndio eneo lako? Yaani gari lako huwa unapaki pale? Hapana, ila ndipo ninapoishi. Ibra na Sofia wakapatwa na uoga, kwani eneo lile hawakuona nyumba ya aina yote ile. Ibra akauliza tena kwa hofu, mbona pale hapana nyumba yoyote? Sasa wewe unaishi wapi? Pale kuna kaburi langu ndo naishi humo, ni nyumba yangu ile, japo mnaona nyie ni kaburi. Wakazidi kupatwa na woga huku akimwangalia yule mtu kwa mashaka, ila yule mtu akacheka kisha akaambia, unajua mimi nimekufa miaka mingi sana iliyopita. Kila mtu akiniona huwa ananishangaa sana, ila mimi naona kawaida tu, kwani kufa ni jambo la ajabu jamani kwenu? Ibra na mkewe walizidi kutetemeka na kumwomba awashushe. Niwashushe vipi wakati bado hamjafika? Ibra na mke wake waliomba sana kushushwa. Yule mtu alicheka sana na kusimamisha gari ambapo alishuka na kuanza kukimbia ovyo ovyo. Ikabidi Ibra amshike mkewe mkono, kwani aliona wazi watapotezana na ilikuwa ni usiku sana. Ukizingatia na majanga yale watakimbieje mmoja mmoja, kwani aliitamani sana ya wakute wakiwa wote pamoja. Akiwa ni mmoja basi atashindwa nini cha kufanya. Msikilizaji, wakati wameshikana mkono, Ibra aliangalia pembeni mwa barabara na kuona ile gari yao walipoiacha, kwa maana kwamba wamesharudishwa sehemu walioacha gari. Ibra aliongozana na mke wake hadi kwenye gari yao na kupanda tena. Wakati wanaiendesha safari hii ilitembea vizuri tu na kuwafanya warudi nyumbani kwao, huku wakiwa wamegubikwa na uoga na hofu moyoni, wakiwa wamekaa sebleni bila ya kuelewa hili wala lile la kufanya. Ghafla wakamsikia yule mtoto akilia na kuwafanya washtuke sana, kwani walishasahau kama kuna mtoto mle ndani, na kabla hawajafanya chochote walishtukia yule mtoto akiwa tayari pale sebleni. Msikilizaji, nini kitakachoendelea hapo? Tukutane sehemu ya 18 ya simulizi hii ya Nyumba ya Maajabu. Kwa heri.